Agiza baada ya kutoka hapa mkahakikishe mmesimamia kila mmoja aniletee ofisini kwangu baada ya wiki moja, Ijumaa au Jumanne, taarifa ya watoto wote waliotakiwa kwenda sekondari katika kata yake kwa majina na kila mmoja alivyoripoti shuleni. Waheshimiwa madiwani, mtawasimamia watendaji kuhakikisha hizo taarifa zimenifikia. Mtendaji kushindwa kufanya hiyo kazi, utakuwa unashindwa kazi. Kama alivyosema kwenye salamu pale, salamu kutoka serikali kuu, tunataka tupate details za kina. Kwa hiyo Ijumaa au Jumanne, ndani ya wiki moja, hakikisha mmefikisha kwenye ofisi ya mwenyekiti wa halmashauri taarifa ya watoto waliotakiwa kwenda kwenye shule yako katika kata yako, waliokwenda, wasiokwenda na changamoto ambazo ziko pale, ili tuweze kuzitatua kwa pamoja. Waheshimiwa madiwani, mtoe ushirikiano. Dini na kadhalika, mmeona fursa hapa, kuna fursa zinaendelea kutokea hapa, kuna fursa mnaona huku tutaziona, lakini hapa unakuta tumeazimia kujenga kidato cha 5 na 6 kwenye eneo la shule ya sekondari Maguvani. Tunaomba hili liende kwa sababu tunazalisha watoto wengi sana kwenye level ya O level, form 1 hadi form 4. Tuna watoto form 4 wanatoka wengi pale. Kwa kwenda baada hapo tunapeleka na wapi? Tunampelekea nani? Ndio mipango hii kama kamati mnaibua kisha tunakwenda nayo. Kwa hiyo form 5 na 6 hii zoezi hili lianze, eneo la Maguvani lipo, lianze kufanywa michakato ya kuanza ujenzi, hatimaye tujenge kama tulivyofanya kwenye vipaji maalum kwa ajili ya mlo wa wasichana pale, na hapa tuende tuchukue hatua, wajumbe tusapoti, tuende vile. Lakini vile vile jambo jingine la chakula mashuleni. Chakula shuleni ni jambo la msingi kama ilivyoainishwa pale, na ambao hawatatoa mapendekezo yale yako vizuri wachukuliwe hatua. Wajibu wa mzazi kumlea mtoto wake ni wajibu wake, na ni mtoto ni haki yake kulelewa na mzazi kwa kupewa chakula. Kwa hiyo kushindwa kufanya hivyo, na imani tutaenda kufanya vizuri.